Kinga ni kwa Wajanja lilianza tarehe 13 mwezi wa 11 2019 likiwa na wanachama 47. Kati yao wanaume walikuwa 30 na wanawake 17. Mpaka sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tawi letu la Yanga Kinga ni kwa Wajanja lina wanachama 102. Kati yao kadi ya wanachama waliochukua ni 47. Hapo nataka kuweka mkazo kidogo. Kinga ni kwa Wajanja tupo wengi, hizi kadi ni chache, lakini mgeni rasmi tunakuthiisha kabisa kwamba wengi wameshajiandikisha na kadi zao zinashughulikiwa na zitazidi zaidi ya 102. Malengo ya tawi. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo na madhumuni ya tawi la Yanga kwa Wakinga ni kwa Wajanja ni kufungua duka kubwa la kuuza bidhaa mbalimbali za Yanga zikiwemo jezi, skafu, mpira, viatu na kadhalika.
Inaonyesha jinsi gani mna upendo, jinsi gani mna umoja. Tawi, ndugu zangu, kupatikana sio kazi rahisi, na nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipomshukuru mwenyekiti wenu Bwana Side, kafanya kazi ngumu kweli kweli. Lakini sio yeye tu, nafikiri ni ule umoja ambao ndani ya kabineti yao upo, na anakuwa anasema mara kwa mara, kila mnakokwenda kwenye matawi, msipotanguliza upendo ni kazi bure. Imeonekana jinsi gani Wakingani, viongozi mpaka wanachama, upendo ambao mnao, maana bila upendo umoja kupatikana inakuwa shida sana. Kwa hiyo ndugu zangu Wakingani, kuanzia uongozi, wanachama, ni washukuru sana sana. Tawi limeshazinduliwa leo. Niwaombe kitu kimoja kinachofuata sasa, jinsi gani tawi letu litazidi kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Hatua ya kwanza, Mungu ametusaidia, tumeweza, tawi limefunguliwa. Sasa ni jinsi gani tawi litaendelea kwenda mbele, sio lirudi nyuma. Hiki kilichofanyika leo ni alama tosha katika maisha yetu. Mtu mwingine anafikiri ni kitu mzaha tu. Hata watoto wadogo kuna kitu leo wameandika kwamba kuna mwaka fulani ilikuwa hivi na hivi na hivi. Na Yanga ndicho inachovuna watu wengi kupitia mikusanyiko kama hii. Kwa hiyo niwaombeni sana, wekeni mikakati yenu mizuri kuhusu tawi lenu, ili kesho na kesho kutwa iwe ni mfano kwa matawi mengine. Kuna matawi mengi yalianza, lakini saa hizi dhaifu hali. Naomba sana usifike huko. Pale mtakapokuwa na changamoto, sisi viongozi wenu masaa 24 tuko macho. Mpigie simu mwenyekiti, mpigie simu makamu, tutakuja, tutamaliza swala. Nia yetu tawi lizidi kwenda mbele.
Kwa niaba ya tawi la Simba Njia Panda, mimi nikiwa kama mwenyekiti kwa sasa, mwenyekiti wetu alisafiri, kwa sasa nimekabidhiwa mimi tawi kwa muda. Naomba niseme bila kuficha, nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa tawi la Yanga Kingani. Nitakuwa ni mwongo kama sitaenda kulisambaza lile zuri nililopata. Hakika nimejifunza kitu kikubwa sana. Vile vile nimshukuru sana mwenyekiti wa Yanga mkoa kwa sababu natambua shughuli zake anazozifanya. Mimi ni mwanamichezo, nafuatilia sana. Katika viongozi wanaojua mpira, wanaopambania mkoa wa Mbeya, nimemkubali sana mwenyekiti wa Yanga mkoa. Baada ya kusema hayo, niseme kama alivyosema mtangulizi mwenyekiti Kaimu yuko pale nyuma, sisi wenye viti mara nyingi huwa hatui wasemaji sana, lakini ndio tunaoiba sana mazuri ambayo tumeenda kuyakuta popote pale. Basi niseme tumetii wito wenu, tumepokea ombi lenu, tumekuja, tuko pamoja. Tunajua mpira ni urafiki, sio vita. Tuko pamoja.
Lile zuri ambalo tumelikuta tunaenda kulipeleka kwenye matawi ya Simba popote tunapokwenda. Baada ya kusema hayo, niseme wana Yanga tuko pamoja, naomba tuendelee kuwa pamoja. Tusitengeneze mpira kama ni vita. Mpira ni urafiki, tuko pamoja, hatujaja hivi hivi. Nafikiri na sisi ni utaratibu, nafikiri uko bado kwa kile kichache ambacho tumejishikashika, tuko pamoja, mtakiona mbeleni. Nafikiri tutakabidhi.